Tanzania kuna mabattle rapper wangapi ambao hawapati hiyo platform? Wengi sana, wengi sana. I'm not talking about Joh Makini here. Joh Makini is a good best rapper, sio battle rapper. I'm not talking about Fid Q. Fid Q is a good rapper, lakini sio mtu wa sehemu hiyo. Professor J sio mtu wa sehemu hiyo. Wapo watu wenye sehemu hiyo. Sawa na huku unaweza kuwa marapa kama mimi. Mimi niko tofauti. Mimi labda maudhui naoleta ni tofauti, lakini kuna mabattle rapper moja kwa moja ambao wanapenda hizo ushindani. So mbona hao washindani kama hao kina Max, sijui kina nani kina nani hawapewi platform? Lakini leo hii uvamizi umekuja kwenye nchi, ndio hao masoja wanatafutwa.
Mm.
Sasa hapo ndo kuna tatizo. Yeye alichokimaanisha yeye ni kwamba kizazi cha sahihi, sidhani kama alikuwa moja kwa moja anaongelea kizazi cha zamani, kwa kizazi cha zamani kilimuinspire yeye, the Solo Thang, the J Mo, the Fidi, the Professor J, the AY Mwana FA, hao wote Joh Makini walimuinspire yeye.
Ndiyo.
Lakini sasa kizazi cha sahihi ambacho yeye bado yupo nacho Tanzania ndo hao kina Moni, Motro, sijui kina Motra, kina sijui unajua Rapture, sijui kina Disaster, sijui kina Max, sijui kina Fresh Like nini. Fresh Like ana rap sana, mkali sana kizungu. Mbona sipo hiyo nafasi? Ndo mambo kama angekuwa ametokea, basi Fresh Like angesimamishwa, Khaligraph asimamishwe. Sijui umeelewa? Hiyo nafasi mbona sipewa kazi ambaye sahihi angekuwa pia anafanya huku anafanya, lakini sasa inabidi kumbe mpaka watu washokonoe ndo watu waanze kutafuta wapiganaji kweli, kwa sababu mababa hawezi guswa.
Nakuelewa.
Mababa wale walishapita, ni kama huku pia kina Bamboo, kina Bas, unaona watu kama si kina Nyashinski, unajua watu tayari walishafanya makubwa yao wakati wao, au sio?
Mm.
Lakini bado mnataka mpaka profesa amke tena sahihi adisi aongee vitu hivi, ama Fid Q amke afanye hivi? No, ilikuwa inafaa pia itengezwe watu wengine, kama vile game ya rap ilivyokuwa zamani zamani, vile ambavyo ilikuwa kuna mchemko, unakumbuka, sijui nani bas to bas, unaona sijui ndugu yangu profesa ana rap na watu kama kina Kleptomanians, unaona sijui nani anafanya collab na nani, Juma Nature na kina Bamboo. Kulikuwa na hiyo love na watu walikuwa na trade bars kweli, but sahii trading bars, wana trade bars, ngoma za wasanii ambao wanafanya sahii haziendi, zinazoenda ni za watu ambao hawa trade bars. So nadhani yeye alienda directly kwa hiyo story, sema mwanzo hakuiweka vizuri kidogo, ndo ilikuwa na utata, lakini kama umechunguza hata hii diss track amefanya, ameenda amefuata angle tofauti, ameogopa na si ati kuogopa, amebidi ya respect kwa sababu ameona alikuwa anavuka mstari sana, ndio maana nasema respect to all the OGs. Hapa anamaanisha Professor, kina Fid Q, Mwana FA, Wise au wote Joh Makini, unaona, respect to them. But then akalist watu wake, akalist Billnass ambao Billy alikuwa rapa pia, lakini labda sahihi afanye hizo. Akaongelea kuhusu nani, akaongelea kuhusu nani, akaongelea kuhusu Young Killer, the back Young Killer and the new Young Killer different. Unaona, yeye amekuwa na amejua kuplay mind game smart sana.
Mm.
So mi nadhani mbali na kuangalia kwa yani, ina two way traffic, ina the badness and the goodness. The badness labda umoja unaweza kosekana, upendo na vitu kama hivyo, lakini za hatihati za chini chini, jamaa labda ana show Tanzania, na hii ni mchongo wa radio fulani, unajua, ambayo imeanzisha vitu hivi, watu wana boost shughuli ili mradi jamaa apate mtonyo. Lakini kama pia ni hivyo, basi ya huo mtonyo uitishwe marapa wa huko pia.